Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Magari mengi ni mabovu katika maeneo ya brake system, mifumo ya breki, uongozaji magari, steering system, lakini kuna magari ya abiria hayana mikanda mizuri, kuna madereva, kuna hizo spring vile vile, wengine wamefunga makamba na vitu vingine ambavyo ni vya kiufundi kama ma vehicle inspector au wakaguzi wa magari wameyabainisha. Kwa jumla magari yaliyokaguliwa yalikuwa 1719, pikipiki zilizokaguliwa ni 132, madereva waliopimwa ulevi walikuwa 189 na mmoja kati yao alikutwa na kiwango kikubwa cha ulevi kwenye damu yake. Jumla ya mabasi 102 yalikaguliwa na mabasi 7 yalikutwa na mabovu, yalizuiliwa yasiendelee na safari yake. Mabasi 95 kati yao yaliendelea na safari. Jumla ya malori 129 yalikamatwa, kati ya hayo malori 16 yameng'olewa namba kwa ubovu ili wamiliki waweze kuyatengeneza na baada ya kukaguliwa yatarudi barabarani. Pikipiki 161 zilikamatwa kwa makosa mbalimbali. Jumla ya leseni zilizokaguliwa ni 365 na zilizokwisha muda wake ni 104. Magari mengine yapatayo 1509 na yenyewe yalikamatwa na kukaguliwa kwa makosa ya usalama barabarani. Yale ambayo yana makosa papo kwa papo yalitozwa fine na jumla ya shilingi milioni 57 36,000 zimeweza kukusanywa katika kipindi cha siku tatu za ukaguzi wetu. Tutaendelea na ukaguzi huo mara baada ya kikao hiki na waandishi wa habari. Karibuni, asanteni sana. Zimekaguliwa na nyingine zimeonekana makosa, na pia vile vile yapo magari ambayo yameonekana mabovu hayafai kutembea barabarani na yenyewe yamezuiliwa. Tutaendelea na zoezi hilo kama ambavyo tumelianza bila kuchoka. Na hapo mnapoona karibu yetu kuna malori ambayo yalishakamatwa juzi na kuna basi vile vile yamekamatwa na pikipiki ziko hapo ambazo zina makosa mbalimbali na yenyewe zimekamatwa.
Waliotengeneza ni wajinga kuweka taa. Maana yake ingekuwa zinatembea mchana, basi hata kule wanakotengeneza wangekuwa wanatuletea hizi ni za mchana, hizi ni za usiku. Hizi hapa hata tungeenda tukawasha, haziwaki. Lakini wakati tunalikamata ilikuwa halina hili. Naelekeza mmiliki akatengeneze, anafika huko anabandika hizi, anapakia abiria. Mimi niwashukuru wananchi, wakanipigia simu. Wakasema mbona ile gari uliyong'oa namba jana inapakia tena? Kwenda ukuti imepakia abiria zaidi ya 60.
Bado kuna side huku sinani zake viti vyake.
Anataka kuendelea na safari. Haya, washa basi, umesharekebisha. Washa basi hizo taa, hizo taa haziwaki.
Dereva amefunga breki ghafla. Abiria anakwenda na kiti chake kwenye kioo kule kwenye
Anatoka nje.
Anatoka nje. Yeah. Lakini ni tajiri ambaye anataka jione hesabu yake. Bolti zilishakufa siku nyingi hizi. Siku nyingi hakuna kitu. Eh? Ubao ulishaoza.
Na ni abiria.
Siku nyingi. Na ni kiti cha abiria ambaye atakuwa akae safiri afike safari yake salama.
Kwa madhara ya hii kiti kwa hivi ni nini?
Madhara hichi kiti ni pale dereva atakapofunga breki. Aidha kuna kitu kimekatiza mbele cha ghafla. Huyu abiria hawezi kuwa safe.